Binafsi nipende kusema kwamba nimejisikia vizuri sana kwa sababu tumeenjoy, tumeona wanyama wengi, viboko wengi, twiga, swala na wanyama wengine wengine wengi ambao hatujawahi kabisa kuwaona katika maisha yetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunajiproud nacho kwamba tumefanikisha leo kukiona na tumefanikiwa kufahamu tuna historia na Katavi National Park.
Kimenifurahisha kuona wanyama mbalimbali ambao sijawahi kuwaona na nimejifunza mambo mengi kutokana na utalii wa leo.
Vimenifundisha vitu vingi, mfano kuna baadhi ya wanyama, mimi ni mwalimu lakini nilikuwa nafundisha kutumia kwenye chati. Lakini leo nimeona wanyama mbalimbali, mfano nimemuona simba jike, lakini pia nimemuona tembo, nilikuwa sijui kumuona, nimemuona kiboko, nimefurahi jinsi ambavyo wanaishi kwenye maji. Pia nashukuru hata yule mwongozaji wetu ametupa sifa mbalimbali. Kwa kweli nimefurahi sana.
Ninachotamani kiwepo ambacho kitakuwepo ni kwamba mwamko wa watu ukizidi kuongezeka na idadi ya watu ikaongezeka zaidi, itakuwa vizuri kwa sababu tutaendelea kuitangaza Katavi yetu kwa mapana zaidi.
Kuanzia safari ilipoanza makao makuu ya TANAPA mpaka mbugani, kwa kweli tumeenjoy kiasi cha kutosha. Mambo yalikuwa mazuri sana, na tunatoa mwito kwa wananchi wote wa halmashauri ya Mlele, mkoa wa Katavi na Tanzania kwa ujumla, watembelee Katavi. Katavi ni urithi wetu na utabaki daima milele kwa kuwarithisha vizazi vijavyo.
Kwa jinsi nilivyo enjoy leo kwa utalii wa siku ya leo, naamini na hakiki Mungu akituweka mwakani, naomba iendelee iwe mara mbili ya hapa.
Mi kwa majina naitwa Leonard Alphonse Kiyungi, ni diwani wa kata ya Kamsisi na ni makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Mlele. Kwanza nimefurahi sana kutembelea mbuga ya Katavi Royal Tour. Kwa kweli mbuga ya Katavi ni mbuga nzuri, ina wanyama wazuri. Tumeona simba, tumewaona twiga, tumewaona viboko, tumewaona mamba. Ni jambo ambalo kwa kweli ni la kufurahisha sana.
Naitwa Sudi Mbogo Mlolwa, ni diwani wa kata ya Inyonga, lakini pia ndio mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mlele. Baada ya kuingia ndani ya mbuga, wale tour guide ambao wametuongoza katika maeneo mengi ya kuangalia vivutio vilivyoko ndani ya mbuga za hifadhi ya Katavi, tumeenjoy. Tumeona wanyama wengi, tumeona makundi ya simba ambao wamepumzika na wala hawakuwa na shida na sisi. Wamefurahi wao wanatuona na sisi tumefurahi kuwaona wao. Ninaamini sisi sote leo ambao tumepata fursa ya kuingia ndani ya mbuga ya Katavi tutakuwa ni mabalozi wazuri kwa wale ambao hawajapata fursa ya kwenda huko. Kwa maana hiyo 2024 ninachotamani kiongezeke ni idadi ya watalii wazawa zaidi ya wale tuliokwenda leo kwenda kutalii.
Kwa majina naitwa Habiba Mtunguja, mkuu wa division ya utawala na usimamizi wa rasilimali watu katika halmashauri ya wilaya Mlele. Maandalizi ya Katavi The Royal Tour tulianza miezi miwili iliyopita ikiwa na malengo makuu mawili kama sio matatu. Lengo la kwanza ni kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye kutangaza vivutio vya utalii katika nchi yetu, lakini pia kuipa thamani sekta ya utalii nchini, lakini tatu, kujifunza sisi kama watumishi na wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Mlele. Siku yetu imeenda vizuri, tumefurahia kila kitu ambacho kilikuwa mbele yetu, na kikubwa zaidi tumefurahia kupata wakati wa kuwa pamoja kama watumishi na wananchi, kwa sababu kwenye hii Katavi Royal Tour hatupo watumishi peke yake, kuna wananchi pia ambao wamejumuika na sisi.
Ya, naitwa Teresia Irafai, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mlele. Mimi nishukuru sana watumishi wa halmashauri pamoja na wadau wote na wananchi walioshiriki nasi katika kutimiza azma hii. Na kiukweli tumeenjoy, tumefurahi na tumelipia pia pato la taifa. Lakini wakati huo huo hatukuwasahau watoto yatima, tumekwenda nao na kama ambavyo mmesikia wamefurahi sana. Kwa hiyo wakati mwingine tunawaza na tunafikiri labda tunaweza kwenda Serengeti, tunaweza kwenda Ngorongoro, tunaweza kwenda Iringa, Mikumi na kadhalika. Maeneo yote yenye vivutio tunatamani tukifanya kazi tuweze kufanya tour pia. Na hayo ni malengo yetu. Wakati mwingine ukishafanya kazi unatakiwa upumzike, unatakiwa usafiri. Kwa hiyo Mimi niendelee kuwasihi watumishi wa halmashauri kufanya kazi kwa bidii, lakini wakati huo huo kuenjoy nature ya vivutio vya vilivyoko Tanzania.